Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho REMA bwana, msanii kutoka NIGERIA huko, au sio?
NIGERIA.
Jana bwana ameonekana kwa surprise mashabiki zake kuhusiana na DIAMOND Platnumz.
Ya kabisa.
Unafahamu kabisa kwamba huyu REMA, unajua mimi nilikuwa namfuatilia sana mwamba.
Yeah.
Toka alipokuja alianza kwanza kwa kufanyiwa interview bwana.
Okay.
Alianza kwanza kwa kufanyiwa interview na baada ya pale Clouds pale, na baada ya kufanyiwa interview aliweza kuulizwa kwamba ni msanii gani ambaye unamkubali ambaye unamsikilizaga sana hapa nchini Tanzania.
Red Clouds. Yeah. Unamkubali hapa Tanzania. Mm.
Akasema kwamba anamsikilizaga sana nani?
DIAMOND Platnumz.
DIAMOND Platnumz.
Mm.
Akasema napenda sana sound nini nini sauti nini, yani kila kitu jinsi ambavyo anaimba nakifuatiliaga sana.
Cha DIAMOND anachokifanya kabisa.
Akasema mwingine labda sasa watu bwana wakaanza kutafasiri kwamba tofauti na DIAMOND.
Ah, wakasema tofauti na DIAMOND.
Akasema hapana, mimi aga namsikiliza tu nani?
DIAMOND.
DIAMOND. Sasa watu wakaanza kutafasiri kwamba mnataka amtaje msanii wenu
Mnamtaka nyie.
lakini
Unajua okay, wanakubali sawa DIAMOND, mwingine afu tena jamaa anakazia pale pale tu DIAMOND.
DIAMOND
Ah, hatari sana.
Unajua tena zile timu za media kule kwa Clouds tunafahamu kabisa kuna Alikiba au Harmonize, au sio?
Yeah, kabisa. Harmonize yake.
Lakini mwamba anasema DIAMOND bwana.
DIAMOND. Alafu ukijua kabisa DIAMOND ile jina tu ukitaja tu DIAMOND pale ni mgogoro.
Hapo mtu yuko mle ndani kweli.
Yaani kuna wengine washagapewa bani, yaani ukiandika tu neno hata kama tanunua DIAMOND, he umemtaja DIAMOND. Ah, nilikuwa nataka maisha nanunua alimasi kama kina Diva washaga mpaka makesi vitu kama vile kutaja jina la DIAMOND ni changamoto. Kwa hiyo na yeye akawa anaendelea kulitaja lile jina la DIAMOND.
DIAMOND.
Da.
Sasa watu wakasema huyu mwamba mbona kama anataka kuleta mgogoro.
Da. Anaulizwa.
Hapo alipo DIAMOND haitakiwi bwana.
Mm.
DIAMOND haitakiwi hapo.
Anataka kutuchoma.
Anataka kutuchoma hapo.
Lakini sasa kwa nini wenyewe kama kwa nini wasingempanga? Eh? Lakini yaani unajua aisee, unajua changamoto sana.
Kwamba kama hiki kitu hakiruhusiwi.
Kama unakuja sawa.
Bwana unakuja sawa, lakini sasa katika media kidogo wanampanga kwa maneno mazuri.
Mm.
Unajua bwana DIAMOND Platnumz bwana ne ana kuna wanacho kumwambia labda ana media.
Mm. Mm.
Wanamwambia bwana DIAMOND Platnumz na yeye bwana ana media, ana sehemu yani kuna media ambayo inampromote.
Mm.
Kwa huku sisi kidogo aga na sisi tuna msanii wetu ambaye kuna ushindani, wanaelewa haya mambo.
Unamwambia tu atafahamu. Mm.
Wanaelewa kwamba bwana hapa ni sawa na kule Wizkid na nani na David nani alikuwa ni au Davido, tuseme Davido na Burna Boy.
Hata kama Davido na Wizkid
Davido na Burna Boy, si ndivyo? Sasa hivi tunaona kama design kama wanasema bwana sisi ndo wasanii wakubwa, Burna Boy anakataa, yani hivyo yani, au sio?
Wapatani patani. Mm. Okay.
Wanaelewa.
Au tu hata unamwambia.
Bwana hapa hivi au ukimtaja Davido ni tatizo.
Yeah. Sasa hata unamwambia tunajua bana sawa REMA umekuja tumekuita hapa, lakini changamoto iliyoko hapa Tanzania hii kituo chetu cha redio hiki kushatokeaga ugomvi kati ya bosi wetu na msanii DIAMOND.
DIAMOND.
Sasa ikaje mimi na
Tena tusione ilivyo simple hiyo.
kwamba sasa bosi alipokofishana na DIAMOND, yani bosi akasema kwamba haitakiwi nyimbo za DIAMOND zichezwe hapa.
Hapa wala
Kwa mimi naamini kabisa, unamwambia kabisa DIAMOND ni msanii mkubwa. Naamini wewe katika nani yako, katika maongezi yako lazima utamtaja, unaona. Sasa tunakuomba lakini katika harakati za kutaja wasanii wa Tanzania, mmemlipia nyewe wenyewe, mmemleta, mnamwambia kwa unatakiwa jina la DIAMOND lisiwepo kabisa kwenye mdomo wako.
Maana Aris wamemlipia. Maana yake mnamcontrol kadri mwezavyo.
Sahau kama hayupo kabisa, taja tunakupa taja Harmonize, taja Alikiba, taja Juma Nature, taja wasanii tu wengine wengine, lakini
Tunakupa sisi majina. Alikiba. Wanamkumbusha na kumkumbusha Harmonize ametoa ngoma na Burna Boy bwana.
alafu namwambia hata bora hata kina Rayvanny. Unaona? Taja hata Rayvanny lakini sio usimtaje DIAMOND. Eh? Hata taja hata Lava Lava. Yeah, I like Lava Lava, the music sound good. Lakini usimtaje DIAMOND. Nani hapa DIAMOND? DIAMOND Aristotle. Usimtaje.
Ila Bongoland inaenda kwa kasi.
Hmm? Lakini yule msanii wao wamemtoa nje, wanajikuta sasa wanacho hawakumpanga. Yeye akaanza kutoa kilichoko moyoni mwake na anatamani kuonana na DIAMOND.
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 Kwa hiyo mi yani mi ngoja nisiongee bwana, nzanja kuonekana labda na team, lakini nilikuwa nataka tu kuuliza kiungwana tu kwamba kwa hiyo REMA amfahamu Alikiba.
Okay. Huenda. Kwa sababu kama aliulizwa mara mbili sawa, ameshamtaja DIAMOND akasema apart from DIAMOND but another one artist Ambao namkubali.
Akasema ehe
Akasema Diamond Platnumz. Yaani mimi namfuatia sana Diamond, namsikiza Diamond. Sasa maana yake wale wengine mkuta hata hawajui. Angeenda angetaja the last somebody Harmonize, Konde Boy, Jeshi au yo Yeba. Angesema hata kama amesahau jina, anasema the last somebody sound like Yeba. Watu wangesema Alikiba, Alikiba, ya Alikiba. Watu wangesema kweli kweli Alikiba, ya that Alikiba ya okay. Alikiba do wangeongea sasa, lakini anauza msanii mwingine anamrudia yule yule Diamond. Sasa jikuta hapo tena ikawa imeisha hiyo. Hiyo ikawa sema imeisha. Ikaisha hiyo interview.
Sasa akaenda kwenye show.
Akaenda kwenye show. Sasa bana ashamtaja Diamond nini, watu wakasema mnamzuia nini kamtaja Diamond. Akaenda kwenye show.
Unajua kwenye show nini ambacho akiongea? Hebu tusikilize hapo sasa mara moja. Kitu ambacho huyu mwamba kwenye show alikiongea niki hapa hivi.
So lit. Hey yo, I'm linking up with Diamond Platnumz, yeah? Very soon. Very soon. Very soon. Something with Diamond Platnumz coming soon. You feel me? Hey, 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 what we got next? I'm so
Kwa hiyo mwamba inavyoonekana ni kwamba ana ngoma.
Yupo ana ngoma kitu kipya na Mondi. Very soon, very soon.
Kwa hiyo mwamba hawakumpanga ise.
Hawakumpanga kumwambia kwamba ise. Wangempanga tu mapema kwamba unakuja Tanzania, hata kwenye show basi usimtaje Diamond. Kausha kabisa ni jina Diamond lisiwepo. Maana hapo mashabiki wa unacheki mle wale wanani waliokuwa wameingia mle kwenye ukumbi. Siko ni element eh?
Yeah, ilikuwa element pale.
Walikuwa wameingia kwenye ukumbi wanasikiliza ngoma. Waliposikia tu jina la Diamond wakapiga shangwe. Umeona? Wanajua kwa sababu hivi wanamjua kabisa ni Diamond na hao washikaji walioandaa hii show huwa hivi, lakini msanii ambaye wamemleta amemtaja Diamond, ndio maana wakapiga shangwe.
Alafu mwambe yeye anakomaa ajui maskini.
Hata ajui kabisa yani.
Kwa maana yake Clouds walikuwa wajui kwamba mwamba ajui kwamba
Walikuwa wajui kama Diamond, kama REMA anajua kwamba walikuwa yaani sasa mambo ilikuwa ni hatari sana kikweli. Wangempanga mapema.
Kwa leo kina Juma Lokole huko ni bata tu.
Juma Lokole Wakina Diamond, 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 Diamond.
Aristote.
Ni hatari sana. Wataanza kusema Diamond ni hatari. Diamond ni maji. Zile kauli za kina mashabiki wa Diamond wanasema kwamba Diamond ni maji. Usipoyaoga utayanywa, usipoyanywa utaonao hata uso, unaona. Kwa maana yake wanajivunia, wanajidai kwamba sisi tumefika, tumepiga step sana, kwa sababu kila msanii anayekuja hapa anamtaja. Nimeona hata yule nani yule sio ni Ward yule, si Ward yule jamaa alikuja na mabrichi ya kijani. Alikuwa si ni NIGERIA naye wamekuja na yule Joeboy, walikuja wameanzia yule Joeboy na huyo Ward. Baadaye akaja mshikaji yule REMA. Yule naye alifanya sasa, alifikia Clouds wakamfanyia interview lakini hakumtaja, alifanya tu mambo mengine. Baadaye akaja Wasafi na Wasafi wa kina The Switch pale alikuwa na kina Mshana, alikuwa na kina wakina Liliomi. Aliongea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond, ni msanii mkubwa, anamfuatilia, muziki wake unafika kwa NIGERIA, watu wanampenda sana. Na akamtaja tu Diamond. Kwa maana yake Diamond ndo msanii ambaye inaonekana kuwa huko nje wanamfuatilia sana kuliko maelezo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni kwa huko nje NIGERIA kwambia kwa sababu muziki wake una sound sana, si una sound vizuri ni nini. Na mshikaji anasema kwamba mimi ngoma ambayo nilimkubali sana Diamond alikuwa Marekani. Anasema yule mshikaji yule Ward yule ni mkubwa sana kwa sababu anasema kwamba amewaandikia ngoma baadhi ya wasanii wakubwa sana Marekani kina Chris Brown wa nani nani wengi sana. Alikuwa anasema kwamba ngoma ya Tetema ni ngoma ambayo baada ya kuona vipi sema huyu jamani hatari sana. Akasema ni lazima nifanye naye kazi. Na nahisi kazi ipo kwa sababu niliona hata siku ile aliweza kumuishi Diamond ile happy birthday ya mshikaji, Diamond akawa amepost wapo wote na yule mshikaji, kwa maana yake unaona washagai kukutana na ngoma washagai kufanya.
Okay.
Umeona kwa Diamond anajulikana sana nje.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.